Hii ni OTTV, karibu katika taarifa ya habari. Idadi ya watu waliokufa katika ajali ya basi la Rujinga Express lenye namba za usajili T315 CXX iliyotokea wilayani Iramba mkoani Singida imefikia watu 9 na majeruhi 19. Hii ni baada ya taarifa za mwanzo zilizoripoti kuwa watu 7 walifariki dunia papo hapo na wengine zaidi ya 15 kujeruhiwa vibaya sana baada ya basi hilo la kampuni ya Rujinga Express waliokuwa wakisafiria kutokea Dar es Salaam kwenda Mwanza kugonga lori la mizigo kwa nyuma ambalo lilikuwa limeegeshwa barabarani kutokana na kuharibika. Mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Singida Suleiman Mwenda akizungumza na Nipashe Digital jana mapema asubuhi baada ya ajali hiyo, alisema ajali hiyo ilitokea majira ya saa 10:30 alfajiri katika kijiji cha Malendi kilichopo katika kata ya Mgongo wilayani humo.
Ni kweli leo saa 10:30 alfajiri ambapo ajali hiyo inahusisha basi la Lujiga Express pamoja na lori semitrela lenye namba za usajili T 485 BBR, na ajali hiyo imeweza kusababisha vifo 7 ambapo wanaume ni 6 na mwanamke ni mmoja na baadhi ya majeruhi ambao wameendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Igunga pamoja na hospitali ya wilaya ya
Na mganga mkuu wa wilaya ya Iramba Daniel Paul alisema kati ya majeruhi hao watatu ambao walikuwa wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Iramba Kiomboi, alikuwepo mwanamke mjamzito ambaye alifanyiwa operesheni na mtoto kukutwa amefariki tumboni. Naam, ni taarifa hizo za kusikitisha kabisa kutoka mkoani Singida. Tuendelee kuziombea familia zote zilizopoteza wapendwa wao, majeruhi wote wapate nafuu ya mapema, na wote waliopoteza maisha Mungu awalaze mahali pema peponi. Amen. Na hiyo ndiyo ilikuwa taarifa ya habari kutoka OTTV. Ulikuwa nami Othniel. Maoni yako mtazamaji.